Upo kwenye ukurasa naitwa Sajo More, ndio jina maarufu. Unaweza kuenda kwenye ukurasa wangu hapo chini na kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali kama hivi. Nitachanganya leo, naweza nikatumia English na Kiswahili, yani nikafanya Swanglish. Today we are going to learn about how to create invisible folder on your PC or desktop. Yaani leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza folder lisiloonekana kwa macho, hasa kwa yule mgeni ambaye anakuja kushika kompyuta yako na kuweza kuangalia. Sasa kuna baadhi ya folder wewe unaweza kuzificha. Kwa mfano, tunapozungumzia invisible folder, unaona hili? Hili ni folder linaloonekana. Sasa tutatengeneza folder ambalo halitaonekana kama hivi. Haya, unashuka chini kwenye start menu, una click, left click na unaandika neno lifuatalo character map. Imetokezea juu pale kwa hii hapa character map. Una enter, unasubiri inafunguka. Ikishafunguka, kitu ambacho unatakiwa ukifanya, japo vitakuja vitu ambavyo wewe huwezi kuvielewa. Sasa utatafuta box ambalo liko empty, ambalo halijaandikwa kitu chochote kati ya hizi. Utatafuta ki box ambacho hakijaandikwa kitu kwa hichi hapa, japo unaweza ukashuka chini ukaviona vipo na vingine katikati humo, vipo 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 hivi hapa, vipo vipo. Haya basi tutumie kimoja hapo, chagua hichi, umeona? Then una select, ukisha select una copy, kisha copy sasa unarudi kwenye desktop hii. Hata ukisha unakuja kwenye desktop juu hapa, unatengeneza folder sasa, una right click, unakuja paka kwenye new, unakuja kwenye folder ila hapa. Sasa ukishafika hapa unafuta neno lililopo, ukishafuta una paste, kwa sababu kule ulikuwa umecopy. Kupaste kurahisi, unabonyeza Control V. Haya, nabonyeza Control V. Nimeshabonyeza Control V, then na enter. Nadhani umeona. Kwa hiyo hapo kingine cha kwanza ambacho kimekuja kujitokeza, nimetengeneza folder bila jina. Yaani nimetengeneza folder lisilokuwa na jina. Haya, nadhani umeliona hilo. Sasa tunakuja, unabonyeza right click, unashuka mpaka chini kwenye properties, unabonyeza properties. Ikishafunguka unakuja kwenye customize juu hapa, general sharing security, kwenye customize una click. Unakuja chini sasa kwenye change icon, sawa, una change icon. Sasa ukishafika hapa tunatafuta tena a blank page, a blank folder. Yaani kwenye hizi icon zilizojitokeza kuna folder ambalo halionekani. Haya, twende nikuonyeshe, maana najua hujui. Sasa endelea kujua. Unaona katikati hapa, hapa kuna folder, hapa kuna folder, hapa kuna folder. Sasa tunachagua hilo, naipa okay. Okay, tunakuja hapa tuna apply, tukisha apply then okay. Kwa hiyo moja kwa moja folder letu tulikuwa tumelitengeneza muda ule, kwa sababu hapa ni juu ya desktop, limebadilika, ila hapa limekuwa na rangi nyeusi kulingana na nani ilivyo. Kwa mfano hata hivi hivi tu, kama kuna mafaili yako umeweka humu, mtu akisha kompyuta yako hawezi akajua kwamba hapa hili ni folder. Sasa ili uweze kulificha vizuri zaidi, ina maana hapa unaweza ukaweka vitu vyako, japo Nilipo empty kwa sasa hivi sijaweka kitu. Ili ulifiche vizuri zaidi sasa, unalikati. Unakati, unaenda ndani, unatafuta ulihifadhi wapi. Haya, unue kodiski. Haya, nalipaste hapa. Control V. Umeona? Kwa hiyo limetoka kule juu kwenye desktop limeingia kwenye drive. Nimelipaste hapa moja kwa moja ile folder ile hapa. Sasa na hapa limeonekana kwa sababu nimeliselect, ndio maana limeonekana hivyo. For ili ni folder, ili ni folder, ili ni folder. Sasa nisipoliselect na bonyeza pembeni halionekani. Kwa hiyo hapa folder halionekani. Ina maana mtu akija hapa kama kuna kitu umekificha hawezi akajua kwamba kuna folder hapa la siri ambalo, ila mtu ambaye ni mtaalamu ndo anaweza akahisi hivyo akajua. Kwa mfano akifika akiselect akifanya hivi atalinasa folder kwamba kuna folder hapa. Unaona? Sasa basi hapo leo tumeweza kujua jinsi ya kutengeneza folder lisiloonekana, an invisible folder. Ila hapa folder liko hapa, ila nikifanya hivi na inaonekana folder, ili ni folder ila hapa, ila nikistop halionekani. Basi leo imetosha ili kupata vitu vidogo vidogo, japokuwa kwa sababu hujui huwezi ukajua mpaka uelekezwe. Endelea kufuatilia chaneli yangu, subscribe hapo chini, itakuwa ni nzuri zaidi.